Honorable guests.
Macho yote kote ulimwenguni wiki hii yanaelekezwa katika kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu tabia nchi maarufu kama COP27 huko Misri. Kongamano hilo linalofanyika katika uga wa Sharm el Sheikh limeona viongozi zaidi ya 130 kutoka mataifa tofauti wakikongamana kujadili jinsi ya kukabiliana na taathira ya mabadiliko ya tabia nchi, hasa baa la njaa linalotokana na ukame lililoathiri mataifa ya bara la Afrika, Kenya ikiwa moja wao. Atakayechukua usukani wa kusukumia mabadiliko ya tabia nchi ni Rais William Ruto ambaye atawakilisha taifa la Kenya na kama mwenyekiti wa bara la Afrika.
Excellencies.
Hata hivyo, kati ya yale yamesukumiwa tayari ikiwa mkataba wa kupata na hatia viongozi ambao mataifa yao yatakiuka sheria za kutunza mazingira, hoja iliyoanzishwa japo kwa hisia mseto.
A pact that will provide universal, affordable, sustainable energy for all. A pact in which developed and emerging economies unite around a common strategy and combine capacities and resources for the benefit of humankind. The two largest economies, the United States and China, have a particular responsibility to join efforts to make this pact a reality.
Mbali na hayo, Rais William Ruto pia ameweka mkataba na Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak wa mradi wa kuimarisha mazingira utagharimu shilingi bilioni 500 pesa taslim za hapa nchini. Miradi hiyo ikikusudia sekta ya kilimo na usafiri.
Many are blindsided by impacts for which they had no warning or means of preparation. This is why I'm calling for a universal early warning system coverage within 5 years. And it is why I am asking that all governments tax the windfall profits of fossil fuel companies. Let's redirect that money to people struggling with rising food and energy prices and to countries suffering loss and damage caused by the climate crisis.
Kinara wa Azimio Raila Odinga pia anatarajiwa kuzungumza katika kongamano hilo, japo kama mwakilishi wa muungano wa AU katika bara la Afrika.
The good news is that we know what to do, and we have the financial and technological tools to get the job done. It is time for nations to come together for implementation. It is time for international solidarity across the board. Solidarity that respects all human rights and guarantees a safe space for environmental defenders and all actors in society to contribute to our climate response.
Viongozi waliohudhuria kongamano hilo pia ni pamoja na Rais wa Marekani Joe Biden, yule Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak.
I now invite the CMP to consider agenda item 11.
Milia Kisenya, Runinga ya K24.